Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha 88 Special, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la TBS, shirika la viwango nchini Tanzania, ambao wapo sehemu ambapo taasisi mbalimbali zilizopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara wako hapa. Tunaenda kuonana na kiongozi wa banda hili ambaye yeye ataenda kutukaribisha sisi na Watanzania na wewe mtazamaji, ili basi tuweze kuendelea kupata elimu kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao wako hapa Nyakabindi. Karibu sana.
Asante sana, naitwa Roida Ndusamile, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Shirika la Viwango Tanzania kila mwaka tunashiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane tukiwa ni wadau wakubwa wa maonyesho haya, kwa na sisi tunahusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba bidhaa hizi ambazo zinalimwa na wakulima zinakuwa na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo sisi kama wadau tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na hao wazalishaji ili kuwapa utaratibu wa kufuata ili waweze kuthibitisha bidhaa zao na hasa kuongeza thamani ya mazao yao wanayozalisha na kuthibitisha kwa kuthibitisha na Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo katika maonyesho haya, mbali na kuwa katika banda hili la TBS ambapo umetukuta, pia tutapita katika mabanda haya ya wakulima na waonyeshaji mbalimbali kuwapatia elimu kuhusu masuala ya viwango ili waweze kujua utaratibu ni upi wa kufuata ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa wanazozalisha. Pia mbali na banda hili, tupo katika kliniki ya pamoja ambapo pia kuna mtaalamu wetu yuko pale anatoa elimu kwa wananchi wote wanaopita katika mabanda haya ili waweze kujua yeye mtu kama mlaji wa kawaida wajibu wake ni nini, anatakiwa kujua nini anapokwenda dukani na kununua bidhaa. Make shirika la viwango haliko kwa wazalishaji tu au wafanyabiashara tu, hata kwa mlaji wa kawaida pia anapaswa kujua umuhimu wa viwango. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Simiyu na hapa Nyakabindi kuhakikisha kwamba wanapita katika banda la TBS ili waweze kupata elimu muhimu ya masuala ya viwango. Tunawakaribisha sana, karibuni sana na tutakuwepo wakati wote. Na kama una maswali, maoni, usite kuwasiliana nasi. Tuna namba ya hotline ambayo ni 0800 110 827, 08 0800 110 827. Unaweza kutupata kwa namba, kwa laini zozote zile. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu kwa maoni, ushauri, tunawakaribisha, karibuni sana.
Mtazamaji, hivi sasa basi tumesogea mbele kidogo, lakini tuko hapa hapa katika taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Hivi sasa basi tumeingia kwenye shirika la viwango nchini Tanzania TBS, na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, tumekutana na mkurugenzi ambaye yeye amefika hapa katika viwanja vya Nyakabindi. Lengo ni kusimamia huduma ambazo wao wanazitoa kwa wananchi wanaopita katika banda lao. Tunaenda kuzungumza naye basi atuambie mwaka huu wao hasa walikuwa wanataka Watanzania wafahamu vitu gani kutoka kwao, au wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, kuna elimu gani wataipata wakipita katika banda la TBS. Karibu sana. Labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Jina langu ni Yusuf Ngenya, mkurugenzi mkuu wa shirika hili la viwango Tanzania. Asante.
Karibu Nyakabindi, afu hongera pia kwa kuweza kufika wewe mwenyewe.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa. In fact nikukaribishe, karibu sana katika banda letu la TBS hapa Nyakabindi, Simiyu. Tuko hapa kwa ajili katika mfululizo mara ya pili katika kujaribu kueleza, kuwajulisha au kuelimisha wananchi huduma tunazotoa TBS. Yeah.
Tunaamini kwamba kila mwaka huwa mna huduma moja au mbili ambazo mngependa Watanzania wazielewe sana katika mnaposhiriki maonyesho. Mnavyoshiriki maonyesho ya mwaka huu, hasa mlikuwa mnataka Watanzania wafahamu vitu gani kutoka kwenu?
Kwa ujumla, kwanza ni yale ya kila siku kuweza kujua kwamba huduma zinazotolewa na shirika la viwango Tanzania ni lipi, ni yepi, huduma gani, lakini pia specific mwaka huu nadhani Watanzania wengi wanajua kwamba kuna mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambako shughuli yote ya chakula, udhibiti wa chakula imeletwa kwetu TBS kutoka iliyokuwa mamlaka ya chakula na dawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwajulisha wananchi kwamba shughuli zile tumezipokea na tumeshaanza na tumejipanga vizuri, na wananchi wafahamu leo wale ambao wanashughulika na chakula, aidha ku process chakula au kuimport, kuingiza nchini, waje TBS ili waweze kupata huduma kama walizokuwa wakipata kule TFDA.
Ile mamlaka ya zamani walikuwa na taratibu zao kwamba mtu ukitaka kupata ile huduma kwao kuna taratibu unatakiwa kuzifuata. Sasa hivi zile huduma mnazitoa nyinyi, ni taratibu gani basi ambazo mtu anatakiwa azifuate ili aweze kupatiwa huduma kutoka kwenu?
Ieleweke kwa wananchi kwamba sio mara ya kwanza ya TBS kushughulika na chakula. Tulikuwa tunashughulika na chakula.
Isipokuwa sasa hivi tu ni kwamba tumeziimarisha kwa sababu kwamba kuweza shughuli zote za chakula zimekuja kwetu, kwa maana kwamba pamoja na kutoa nembo ya ubora, lakini pia sasa hivi tunadhibiti usalama wa chakula vile vile. Zile shughuli zilizokuwa zikifanywa na TFDA sasa ziko kwetu. Kwa hiyo ni mwendelezo tu, tumeongeza tu ka component kadogo, bado tunaendelea kushughulika na chakula kama zamani, lakini kuna ziada kidogo sasa. Yeah.
Naona hii pia itawasaidia kwa sababu tunaona kwamba wapo ambao walikuwa wanatakiwa kupata huduma kwenu na wakapate na kule pia. Sasa tuzungumzie taratibu za mtu yeyote ambaye anahitaji sasa kupata huduma kutoka kwenu, anafuata taratibu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Inategemea, kuna huduma za aina mbili tunazitoa. Kuna huduma kwanza, kuna wale ambao wanaingiza chakula kutoka nchi za nje. Wale wanatakiwa kwanza kuja kabla hujaleta hujaingiza chakula, mwananchi au mfanyabiashara anatakiwa kuja makao makuu TBS kuuliza taratibu zake ni zipi kwa undani zaidi. Mimi nitatoa kwa ujumla tu, kwa ujumla kwamba anatakiwa aje pale kwanza alete sampuli yake ya chakula ambacho tutafanyia utafiti na kuona kwamba kama ni utafiti wa kisayansi, of course wa kimaabara, kama kiko safi basi tutamwambia atapewa kibali cha kuweza kuingiza, lakini pia hiyo haitoshi. Wakati atakapoingiza pia pale bandarini itabidi tuchukue sampuli tuhakikishe kile aliyoleta ndio chenyewe au vipi. Inaitwa batch certification. Kwa hiyo kwanza tunampa kibali cha kuingiza chakula na kuwa nacho kwa ujumla kwa miaka kadhaa, lakini pia kila batch anayoleta tutabidi tuchukue sample na kufanya uchunguzi kuhakikisha kwamba ndio kile kile ambacho aliombea kibali ndicho anachoingiza na iko katika ubora ule ule kama wa zamani. Lakini hiyo ni moja. Lakini pili, kwa wale ambao wanatengeneza chakula hapa nchini wanatakiwa kuja kama zamani walikuwa wanakuja, wakija wanaregister chakula chao. Tunaenda kwanza kufanya kuangalia mazingira ya chakula kinapotengenezwa. Awali hiyo ilikuwa inafanywa na TFDA kuangalia mazingira, right? Tunaita premises registration. Lakini kwa sasa shughuli hiyo itabidi tuifanye wenyewe, alafu tunaendelea na kama tulivyokuwa tukiendelea kama zamani. Zamani ilikuwa tunaangalia chakula ubora kwa ujumla. Sehemu ya premises registration ilikuwa tunachukua majibu kutoka TFDA. Kama imepita katika premises registration tunaendelea, lakini kwa sasa hivi itabidi tuifanye wenyewe shughuli hiyo yote mwanzo mpaka mwisho. Asante.
Nakushukuru sana. Labda kwa kumalizia tu, toa onyo kwa watu ambao huenda hawapitii TBS lakini wanaingiza bidhaa zao sokoni.
Hao kwa kweli wana hali ngumu. Ni vizuri kwa kweli mtu kama unafanya biashara na unataka biashara yako iende vizuri. Sasa hivi Tanzania iko wazi. Tuna encourage, in fact tuna washawishi wafanye biashara wafanye biashara zao katika njia nzuri na halali. Ukifanya hivyo hata wewe mwenyewe unakuwa pia uko huru kimawazo na katika utendaji wa kazi yako pia unajisikia safi. Kwa hiyo hakuna haja ya kupiga chenga, mambo yako wazi, hayana gharama. Na vile kama sisi mwaka huu, kama katika sheria ya fedha ya mwaka 2019 imeondoa vikwazo viti kupitia pia kitu inaitwa blueprint. Imeondoa makando kando yote yaliokuwa akiwapata wafanyabiashara. Kwa hiyo sasa hivi una deal na mtu mmoja tu TBS, right? Fee yako ni moja, hakuna matatizo, mambo yote murwa. Karibuni wafanyabiashara wote kabisa, hamna haja kupita vichochoroni. Piteni, tunawakaribisha na mtapata huduma nzuri kabisa. Mtakuta wafanyakazi wa TBS walio wacheshi ambao watawakaribisha. Ile ya kipolisi, polisi ya zamani imekwisha. Sasa hivi tunawakaribisha.
Asante sana, nikushukuru sana.
Ni sawa, karibu sana.
Asante sana. Mtazamaji, hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na afisa mwingine, yeye atuambie amesimama hapa, anataka Watanzania kupitia vipindi na wale watakaopita hapa wafahamu nini kutoka kwao. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Evarist Mrema na kaimu kama mkuu wa kanda wa Shirika la Viwango Tanzania, ofisi za kanda ya Ziwa ambayo inahudumia mikoa 6 iliyoko kanda ya Ziwa. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia udhibiti wa ubora kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi na zile ambazo zinazalishwa ndani ya nchi. Kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi tunayo scheme au tunasema mfumo wa ukaguzi wa hizo bidhaa. Kwanza, kwa mwagizaji wa mzigo anapaswa kuwasiliana na mawakala wa Shirika la Viwango Tanzania ambao wameidhinishwa walioko nje ya nchi kwa ajili ya kupata hiyo huduma ya ukaguzi wa bidhaa zao kabla hazijasafirishwa kutoka nchi inakozalishwa mpaka kuja nchini. Hii ni huduma ambayo inawasaidia waagizaji wa bidhaa kutokupata hasara pindi wanapokuja nchini na kugundulika bidhaa walizozileta hazifai kwa matumizi au ziko chini ya kiwango. Kwa hiyo ni huduma ambayo inasaidia kupunguza hasara, lakini pia inaokoa mitaji ya hao waagizaji ambao wengi walikuwa wakienda kununua bidhaa pengine kutokuwa na ufahamu mzuri wa masuala ya viwango, walikuwa wakinunua bidhaa ambazo zilikuwa chini ya kiwango.
Na walikuwa wanakuja kupata changamoto pindi wanapoingiza katika ofisi zetu zilizoko mipakani, bandarini na viwanja vya ndege vya kimataifa vilivyoko nchini. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri waagizaji wa bidhaa waweze kutembelea banda letu lililoko hapa Simiyu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi, lakini pia wanaweza kutembelea ofisi zetu zilizoko mipakani. Tunazo ofisi zilizoko mipakani zaidi ya 15. Tunazo ofisi pia katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Mwalimu Julius Nyerere Kambarage Nyerere, cha Kia, Kilimanjaro International Airport pamoja na kiwanja cha Mwanza International Airport. Wakifika hapo watakuta kuna maafisa wa TBS watazaidi kuwapa elimu. Pia tunazungumzia bidhaa zinazoingia ndani ya nchi, hizo nazo tumeweka utaratibu mzuri kwa kukaguliwa na kupewa nembo ya ubora. Nazo tunazitolea huduma hapa. Ukifika tutaweza kueleza vizuri taratibu zinazotakiwa uzifuate ili uweze kupata hiyo alama ya ubora kwa bidhaa zako.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na maafisa mbalimbali ambao wamefika kwenye banda hili la TBS kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mtaalamu wa upimaji. Yeye anaenda kutuambia jinsi gani hizo taratibu za upimaji zipo katika shirika la viwango nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Frank Egidius, ni mmoja kati ya lab analyst maabara. TBS, moja kati ya jukumu lake ni kuhakikisha inafanya upimaji na kudhibiti ubora wa bidhaa hafifu. Pia baada ya bidhaa ambazo zimekidhi ubora kupata cheti cha ubora. Katika upimaji kuna aina mbili, kuna wateja ambao wanapima bidhaa zao kwa ajili ya kupata cheti cha ubora wa TBS ama kuweka alama ya ubora katika bidhaa zao, na kuna wateja ambao wanapima kwa ajili ya mahitaji yao binafsi. Yaani hata kama hutaki kupima kwa ajili ya kupata leseni, unahitaji kujua tu ubora wa bidhaa yako ulipo kwa wakati huu ili uendelee kuboresha, unaruhusiwa kupima kabisa. Tunaita type test. Mteja anapima kwa ajili ya mahitaji yake binafsi. Kuna sehemu ya kuboresha, na baadhi wanapima kabla hajaja kuomba kabisa leseni. Katika kupata alama ya ubora katika kupima, kuna wateja pia ambao ni wajasiriamali wadogo na wakubwa. Wadogo wana exemption ambao wanapewa huduma hii free, hakuna gharama yoyote. TBS ina maabara 9 ambazo zina wataalamu kabisa wabobezi kwa ajili ya vipimo, ikiwemo maabara ya kemia, maabara ya chakula ambayo imeongezewa sasa hivi kazi hizo kwa TBS. Pia tuna maabara ya kemia, chakula, maabara ya ngozi na nguo, pamba, maabara ya ujenzi. Pia kuna kituo cha ufungashaji ambacho kina maabara ya ufungashaji kwa ajili ya vifungashio.